Zoezi linalofuata sasa huwa itatolewa heshima ya kijeshi, na baada ya hapo tutarudisha kwa Baba Askofu kuendelea na utaratibu. Na baada ya mashada kutakuwa na kishindo kikubwa cha mabomu yasiyodhuru. Kwa hiyo nitaomba tutatulia. Kwa hiyo naomba niwataarifu kwamba kutakuwa na kishindo hicho ambapo kutakuwa na vishindo 12. Kwa hiyo niombe tukae tayari, baada ya mashada takaribisha makamanda waweze kufanya zoezi hilo.
Gwaride itageuka kushoto kwa safu mbele, kushoto geuka. Mwendo haraka, usawa kulia, tembea.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nitamuona nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Hupandwa katika uharibifu, hupandwa katika aibu, hupandwa katika udhaifu, hupandwa katika mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na hapo ndipo utakapokuwa lile neno lililoandikwa, ku wapi e mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu, rafiki yetu na kipenzi chetu Bwana Zelote Stephen Zelote katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini.
Niombe William uweze sasa na familia wote muweze kushusha mwili wa baba yetu kaburini.
205. Wimbo namba 205.
Mpendwa rafiki yetu Zelote Stephen Zelote, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua.